Mambo ambayo wanaume hukosea wakati wa kutongoza. Kutongoza kuna kanuni zake kama ilivyo kanuni za kufanya hesabu. Maana usipokuwa makini kujua kanuni za kufanya hesabu, ni lazima tu hesabu hiyo utaikosa. Hivyo hivyo hata katika mapenzi, kama hujui namna sahihi ya kumtongoza mwanamke, ni lazima mwanamke huyo utamkosa tu. Sasa basi, angalia nikutajie mambo yafuatayo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kipindi unapotongoza. Kuwa na papara. Kwa mfano, unakuwa na papara, unaweza ukamkosa mwanamke huyo. Wewe hamjakubaliana, hamjafanya nini, basi unataka kusema oh, twenzetu, twende kule, twende kule. Hapo unakuwa unakosea. Wanaume wengi tumekuwa na haraka sana tunapokuwa katika kuapproach, hali inayomfanya mwanamke akuweke ngumu. Mfano, umekutana na dada mzuri, umesalimiana naye, hapo hapo unamuomba namba yake ya simu. Mjomba, hata akikupa ujue utasumbuka sana kumpata, kwa sababu atakufikiria sana juu ya uharaka wako uliokuwa nao. Kuonyesha maisha yasiyo ya uhalisia. Yaani kwa mfano wewe maisha yako tu ni ya kawaida tu, lakini utahitaji kwamba uonyeshe maisha mazuri, una maisha mazuri, una hela, una nyumba nzuri, una gari, una usafiri. Hivyo vyote vitakuletea wewe matatizo. Yaani unaonyesha vitu ambavyo si uhalisia wa maisha wako. Wanaume wengi tumekuwa tukijipandikiza au kujionyesha tofauti na hali halisi zetu. Una approach, jaribu kuwa real. Ukimtongoza mtu jaribu kuwa mkweli, kuwa mwazi, kuwa mhalisia. Huwezi kumwambia mdada unafanya kazi benki wakati si kweli. Wewe hufanyi kazi benki, lakini unataka kuonyesha kwamba unafanya kazi benki. Kutokusoma mudi ya mwanamke, lazima ujue tabia ya mwanamke. Mwanamke huyu ana mudi gani? Yupoje? Kiuhalisia unamuonaje? Hivyo vyote lazima ujue. Unapomapproach mwanamke lazima usome mudi yake. Cause sometime unaweza kutoswa hujamsoma mwanamke. Unamtongoza mwanamke asubuhi, kumponda mwanamke ambaye ulishawahi kuwa naye. Mwanamke anakuuliza kwa nini uko single? Unaanza kumponda ex wako kwa maneno ya kashfa. Hali kama hii inaweza kumtisha kisaikolojia unapomtongoza mwanamke. Mtu anakuuliza wewe una mke? Ah, mimi nilikuwa naye zamani, dem mmoja mshamba mshamba hivi sijui nini nini. Hapo unakuwa unakosea kwa sababu unamponda yule wa kwanza. Kwa nini umponde wa kwanza? Je, naye atajiuliza, ina maana na mimi je, nikiachana naye si ataniponda kwa mtu mwingine? Hapo unakuwa unakosea. Kulalamika. Unajua kuna wanaume wengine unakuta anamtongoza mwanamke anaanza kulalamika. Unamtongoza mwanamke huku unalalamika juu ya mapenzi, oh, mara sijawahi kupendwa. Mjomba, hapo unaonyesha udhaifu wako. Hivyo ili uweze kumpata mwanamke unayempenda kila wakati, hakikisha unayaepuka mambo haya. Kama kweli unataka mwanamke akukubali, kuwa mhalisia na uwe mwazi. Usipende kulalamika, usipende kuponda vilivyo vya nyuma. Au kwa mfano unamtongoza mwanamke afu unaanza kumuuliza, kwani yule wa kwako zamani wewe ulikuwa huna mtu? Hivi wewe kwa akili yako mpaka hapo unapofikia unakuja kukutana na huyo mwanamke, unafikiri kwamba alikuwa hajawahi kutongozwa? Wewe ndo mtu wa kwanza kumtongoza. Achana na mambo ya nyuma, achana na mambo yake, achana na mambo yako. Ondoka kiuhalisia wako wewe kama wewe, wewe ulivyopenda ndivyo hivyo hivyo unavyotakiwa umpende, na ndivyo mtongoze kwa staili hiyo hiyo uliokuja nayo, kwa sababu moyo wako ndio uliokutuma kwamba mtu huyu mimi nampenda. Sasa kama unampenda, onyesha uhalisia wako wa mapenzi uliokuwa nayo, sio uanze kuponda baadhi ya vitu fulani au uanze kumponda mtu fulani. Hiyo itakusababishia umkose. Na hapo ndipo wanaume wengi tunakosea tunapoamua kutongoza mwanamke. Usimtongoze mwanamke kwa mtazamo iliyopita au aliyopitia. Nafikiri kwa hilo, hayo maneno mafupi tu utakuwa umenielewa. Ukinifuatilia hilo utakuwa unafanya mambo yako vizuri. Basi ukimaliza kuangalia, subscribe, tuendelee kupata habari zingine nyingi zinazofuata. Asante.